Naam, wapenzi watazamaji wa KokorikoTZ, huyu kuku wangu anaumwa na tumekuja kuchunguza kwamba kinga yake ya mwili imepungua sana, na hiyo inatokana na yeye kuwa na mwili wake upo exposed kama hivyo, sehemu nyingi hana manyoya, hivyo amekuwa na kushambuliwa kirahisi na magonjwa kadhaa. Mzito ana afya nzuri, lakini ugonjwa ambao tunazungumzia leo ni huu, jicho lake moja limefumba. Wengi sana mtakuwa mnafahamu ugonjwa huo. Huwa unawakuta kuku akishafikia mwezi mmoja. Huyu ni Kroiler na ugonjwa huo ndio umemkuta. Ndio mzito, mzuri, lakini ana ugonjwa huo wa jicho. Na unaweza kukuta kwamba ugonjwa huo pia unaweza ukamkosti hata uhai wake. Kinachotokea ndani yake ni kwamba hapo alipo kuna pressure kubwa sana ndani ya jicho na kuna hiyo nyama imeotea inakuwa nyeupe hivi, na dalili za kwanza unamuona kuku anaanza kutoa machozi, lakini machozi yanageuka na kuwa mapovu, na unamuona kanyongea, kama huyu kwake kanyongea na wenzake wanaishi tu vizuri. Sasa nataka kuelezeni kwa undani ugonjwa huu. Wengi wana ufananisha na infection coryza, lakini na mafua. Lakini nataka nikwambie kwamba ugonjwa huu chanzo chake sio mafua, lakini chanzo chake moja kwa moja ni amonia. Amonia ni hewa hiyo ambayo inatokana na kinyesi cha kuku wenyewe wanapokaa bandani, na hasa kwenye msongamano. Kama kuku anakaa kwa msongamano pamoja, expect kwamba ile hewa itapanda juu na kuwaathiri, hivyo wanapata amonia. Sumu ya amonia ni kali sana kiasi kwamba inapelekea macho yao yanakuwa na machozi, mafua, lakini vifo, ambapo ugonjwa huu pia wa kuvimba macho ni miongoni mwa matokeo ya amonia. Hivyo kama una kuku na vifaranga wametimiza mwezi mmoja alafu ghafla na ugonjwa huo, usikimbilie tu kusema labda ni mafua na nini ukatafuta dawa za nini, lakini kumbuka kuna ammonia building up ambayo gesi hiyo ya amonia inajizalisha kutoka kwenye kinyesi cha kuku wenyewe. Vifaranga wengi wanaokutwa na ugonjwa huu ni wale ambao wanakuwa wamesongamana pamoja na ambao wanalalia maranda ambayo yamekuwa yana unyevunyevu. Ndio maana tunashauriwa maranda inabidi yawe mengi kwenye banda. Lakini ukiacha hivyo, wengine wameamua kabisa kuachana na hiyo kadhia kwa kutengeneza mabanda ambayo yanakuwa na nyavu. Hivyo kuku wao kinyesi haya wakilalii, kinashuka tu chini. Pia usafi wa banda ndio mbinu za kutoa. Sasa leo tunazungumzia jinsi ya kutibu kuku wako kama ana ugonjwa kama huo wa shambulio la jicho kutokana na amonia. Kwetu sisi tunaandaa vifaa ambapo kifaa cha kwanza huwa ni mkasi mdogo kama huo, lakini na kiwembe kidogo kama hiko. Hivyo ndio vitu ambavyo tunatumia kwa ajili ya upasuaji mdogo. Lakini kama pia una pamba stick, nayo ni ya muhimu kwa ajili ya kumsafishia jicho. Hapo tuna hiyo spirit kwa ajili ya kuondoa bakteria na virusi ambavyo vinaweza vikawepo kwenye vitendea kazi vyangu. Unapuliza namna hiyo, lakini pia unajipuliza na mkononi, kisha unamchukua kifaranga wako. Ndio atakuwa na nguvu na hapendi kushikwa kiasi hicho, lakini inabidi utumie nguvu zako zote kwa sababu kitendo chako cha leo hiki ndio kitakachookoa maisha yake. Hivyo ukatili kidogo unaruhusiwa kwa ajili ya kuokoa maisha ya kifaranga wako. Position nzuri ambayo unaweza ukatumia ni ya kumbana miguu kama vile unataka kumchinja. Kama unavyoona nyama ya kutosha ni hiyo hapo ambayo inakandamiza jicho na kumpa homa kali. Hivyo ni vizuri kuitoa ili jicho lianze kupona. Na ugonjwa huu wa amonia unaenda unashambulia ngozi yote ile inayozunguka kope ya jicho, kope ya ndani ya jicho. Na unaweza kujiuliza kwa nini amonia basi inaenda napelekea hii. Hii inatokana na kwamba amonia ikitokea inashusha kinga ya kuku, hivyo vitamini A inaondoka, ambayo ndio inasimamia utendaji kazi na ubora wa kiungo cha jicho. Hivyo ugonjwa huu unafanana kabisa na ukosefu wa vitamini A. Kama unavyoona hapo nimemshika vizuri na anahangaika kutoka, lakini tunajaribu mpaka tuweze. Nimesha kufanya mara kadhaa hii, na kuku wangu nitakuonyesha hapo mwishoni aliyepona kabisa baada ya kupitia operation kama hii. Kikubwa ni kuitumia njia yoyote kukamata hiyo nyama na kuikatakata kisha kuitoa kwa pamoja.
Nimeamua kuficha content hapo baadhi kwa sababu kwa wengine inaweza ikawa shida. Sasa baada ya operation ile fupi, kuku wetu ni huyu hapa. Kama unaweza kumuona hapo tayari nimetoa ile nyama na ndani jicho lake limesafishika kiasi hicho, kwa sababu kiasi kwamba anaweza akaona. Ile nyama ukiachia inaenda kuzuia jicho kabisa na kulifunga na kuliharibu. Hivyo inabidi itoke ili jicho lifanye function yake ya kunasa mwanga. Hapo tunampulizia na hiyo tetracycline ambayo ni dawa ya vidonda. Tunapulizia kwa ajili ya kukausha ndani ya jicho ili aendelee sasa na maisha yake mengine kama kuku wengine. Process ni ile ile, anakuwa mbishi na anatumia nguvu sana kujinasua, kwa sababu kwa kuku sio asili yake kukamatwa namna hiyo na mfugaji. Hivyo unatumia nguvu yako yote, mwekee huo unga kwenye jicho ili usafishe jicho na kukausha. Baada ya muda kuku wetu ni huyu hapa. Sasa anaonekana kidogo walau amechangamka. Nilikwambia nitakupa mfano wa kuku ambaye ni mzima, ni huyu hapa. Huyu akiwa mdogo kabisa alipitia ugonjwa huo, tena ulimkuta vibaya mno kiasi kwamba uliathiri kope zake. Kama unavyoona jicho hili ndilo ambalo liliathirika. Lakini sasa hilo nilikuwa zima, lakini sasa mzima kabisa na anacheza na kuku wengine. Wakati huu tunapokea sana maswali kutoka kwa watu mbalimbali, lakini ili kurahisishia, kama simu yako haipokelewi, sasa tumeleta simu hiyo ya Mwalimu Jose. Unampigia kwa muda wote, unazungumza naye kwa gharama nafuu tu ya shilingi 1000 kwa dakika 10. Mwambie kuhusu chochote kuhusu ufugaji, naye atakusikiliza, mtazungumza, atakushauri. Lakini kumbuka huduma ya kuonana naye ni shilingi 10,000, anakuja kwako.